Nasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 8 hadi wa 9. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo anasema, watu hawa wananiabudu bure, wananiheshimu bure, lakini heshima yao ni katika midomo tu, ndani ya mioyo yao ni adui waasi, ndani ya mioyo yao ni wapinga Kristo, watu wasio na adabu, ni wanafiki. Kwa nje katika midomo yao wanaonekana ni Wakristo, wanasema tunamcha Mungu, tunamwamini Bwana wetu Yesu Kristo, wanamtaja kwa jina, lakini ukweli Mungu anaijua mioyo yao. Watu hawa ndani ya mioyo yao ni waongo, ni waasi, wanaliabudu giza, wanaabudu mafundisho ya wanadamu. Wanasema ni Wakristo, lakini wanafundisha na wanafundishana mafundisho ya wanadamu, siyo injili ya Yesu Kristo, siyo neno la Mungu. Mungu akiwatazama ni wapinga Kristo. Unafikiria Mungu anasema hivi kwa sababu gani? Kutamka mdomoni hii si muhimu, muhimu ndani ya moyo unaye nani? Watu wengi wako hivi, watu wengi ni wanafiki kwa namna hii. Ulimwengu wote Wakristo wengi wamekuwa wanafiki kwa asilimia kubwa. Nje ni Wakristo, anajitambulisha ni Mkristo nje. Nje anaenda kanisani, anaenda kumcha Mungu, anaenda kufanya ibada. Nje anafanyisha ibada, anaongoza ibada, anaitwa mtumishi, anaitwa mchungaji, anaitwa nabii, anaitwa mtume. Lakini Mungu akimtazama mdomoni tu haya maneno, ndani ya moyo ni muasi mkubwa, hana neno la Mungu. Ndani ya moyo wake huyo mtu ni muasi, tena anafanya ibada za kinafiki, hana Mungu. Anaonekana kufanya ibada, anahubiri neno, anafanya kila kitu kuonyesha yeye ni mcha Mungu, lakini ukweli hana neno la Mungu, hana amri za Mungu, hatii neno la Mungu. Watu wakimtazama ndiyo anafanya ibada, anaitwa Mkristo, anaenda kanisani, lakini ndani ya moyo hana hilo neno la Mungu ambaye yeye anasema anamcha. Hana amri za Mungu, hatii kabisa, anaasi na kusaliti. Ndivyo Wakristo wengi walivyo. Jitazame wewe mwenyewe uko namna gani? Unasema una Mungu, unasema unamwabudu Mungu, unasema unampenda Yesu Kristo, lakini ukweli huna neno la Yesu Kristo wala utii amri za Yesu Kristo. Huo ndio unafiki. Hapo hauna uzima, bali una mauti ya milele bado. Bado wewe ni mtu wa Ibilisi, kwa sababu kujiita wewe ni Mkristo, hii si tiketi ya kusema wewe sasa una uzima wa milele, kwa sababu Mungu anasema watu hawa wananiheshimu bure kwa midomo yao tu, ila mioyo yao iko mbali na mimi. Wakristo wengi ulimwenguni wako hivi, wanamheshimu Mungu kwa midomo tu, lakini ndani ya mioyo yao wako mbali na Yesu Kristo. Wanaenda makanisani, wanaongoza ibada kuanzia na watumishi wenyewe mpaka waumini. Wanamheshimu Yesu Kristo mdomoni tu, hawana Mungu. Kwa watu wanaonyesha ni Wakristo, lakini ukiwauliza hawana neno la Mungu, hawana amri ya Mungu. Ndani ya mioyo yao hawamzingatii Yesu Kristo, hawamtii, wanaliasi jina la Yesu Kristo. Angalia neno hili, Mungu anasema alitabiri tangu zamani. Tangu zamani Mungu alikwisha kutabiri kwa habari ya Wakristo, kwa habari ya wacha Mungu, ndivyo watakavyokuwa zamani za Bwana wetu Yesu Kristo hizi. Zamani zile Mfalme Daudi alikusanya watu wengi kwenda kulichukua sanduku la Bwana katika nyumba ya Abinadabu na kulipandisha kulipeleka katika nyumba yake mwenyewe. Wakati wanaenda kulichukua hilo sanduku la agano, sanduku la Bwana, wakalibeba wakaliweka katika mkokoteni wa ng'ombe.
Wakiwa wameliweka katika mkokoteni wa ng'ombe, Daudi ametangulia mbele, anacheza na kuimba, watu wanacheza na kuimba, wanafurahi kuliona sanduku la Bwana linapanda sasa, wanakwenda nalo kwa sababu ni Bwana mwenyewe. Watu wanacheza, wanafurahi. Daudi anaruka, anacheza na kufurahi, Mfalme Daudi. Lakini wana wawili wa Abinadabu, Ahio na Uza, hawa watu wawili ndio wanaliongoza hilo sanduku kama Biblia inavyosema. Kama Biblia inavyosema katika Samueli wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Ahio ametangulia, Uza yuko nyuma ya sanduku, nyuma ya huo mkokoteni. Ahio ametangulia, wakilikokota hilo sanduku katika mkokoteni wa ng'ombe. Wakafika mahali huyo ng'ombe akapitisha penye kolongo, na ng'ombe yule akakungwaa kidogo, lile sanduku likawa kama linaanguka, linapinduka katika huo mkokoteni kuanguka chini. Kwa kuwa wanamheshimu Mungu, Uza akalizuia hilo sanduku lisianguke, akalishikilia ili lisipinduke kuanguka chini, kwa sababu anampenda Mungu na wanampenda, wanamheshimu Mungu. Alipoligusa hilo sanduku kulizuia, Mungu akamuua hapo hapo, akampiga hapo hapo Mungu, akafa Uza. Uza anataka kulishika sanduku lisianguke. Ni Mungu, ni Bwana, anampenda na mheshimu, lakini Mungu akaghadhibika, akampiga hapo hapo akafa. Furaha yote ikawaisha. Daudi alipoona hivi, furaha iliisha, hofu ikamwingia, watu wote wakaogopa. Lile sanduku wakaligaili hapo hapo, akasema hapana, lirudisheni, liondoke hili, lisiende kwangu. Hofu imewatanda. Mungu ameua mtu hapo, Mungu amempiga mtu, amekufa. Uza amekufa, wana wawili wa binadamu, mmoja amekufa. Kwa sababu gani? Amelishika sanduku ili kulizuia lisianguke. Sasa hapa kosa ni nini? Unaweza kujiuliza kosa ni nini hapa? Kwa nini Mungu anamuua Uza? Kwa nini Mungu amempiga Uza? Kwa nini Mungu ana hasira? Kwa nini Mungu ana ghadhabu na watu wanamshangilia, wanamfanyia ibada? Mfalme Daudi ametangulia, anaimba na kucheza, watu wanaimba na kucheza. Hii inamaanisha ibada mbele za Mungu. Uza na Uzai ndio watumishi hawa. Watu wote wanafurahi kulifurahia sanduku la Bwana, lakini Mungu akiwatazama ameghadhibika. Kwa nini Mungu anaghadhibika? Na watu wanamsifu, wanamwabudu, wanafanya ibada, wanamfurahia, wanamheshimu. Kwa nini Mungu anaghadhibika? Watu wa Mungu wanamfanyia ibada. Kwa nini? Lazima ujiulize. Shida ni moja, watu hawa wanamwabudu Mungu kwa midomo tu. Watu hawa wanamheshimu Mungu kwa midomo tu. Kwa nini? Kwa nje wanaonekana wanafanya ibada, kwa nje wanaonekana wanamtukuza Mungu, wanaongoza ibada, ni watumishi, ni wana wa Mungu, lakini ndani ya mioyo Mungu akiwatazama hawana Mungu, hawatii amri za Mungu, hawana neno la Mungu. Nje wanafanya ibada, nje wanaonekana wanamsifu Mungu, wanampenda Mungu, wanamheshimu kwa midomo tu, lakini ndani ya mioyo yao hawana hilo neno la Mungu, hawatii amri za Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii, sanduku la agano haijaamuliwa libebwe kwenye mkokoteni wa ng'ombe. Maandiko matakatifu, amri ya Mungu inasema sanduku la agano libebwe begani kwa watu wanne. Linabebwa begani likiwa na watu wanne begani, lakini wao wameliacha hilo neno, wameacha hiyo amri, sasa wamelibeba kwenye mkokoteni. Wamebeba kokoteni, wameweka katika mkokoteni wa ng'ombe. Neno la nani hilo?
Mungu amesema sanduku lake libebwe begani, wao wameliweka katika mkokoteni wa ng'ombe. Hilo mkokoteni wa ng'ombe ni neno la nani? Kwa nje wanamcha Mungu, wanafanya ibada, kwa ndani wamemwacha Mungu, wameacha neno la Mungu. Mungu akawaua, akamua Uza. Kwa nini? Wanamheshimu bure kwa midomo tu, lakini ndani ya mioyo yao hawana neno la Mungu. Wanaonekana kufurahi kufanya ibada, kuimba kwa nyimbo zote za kumwabudu na sifa, lakini ndani ya mioyo yao Mungu akiwatazama hawana amri za Mungu, hawana hilo neno. Ni nani aliyewaambia sanduku la agano libebwe katika mkokoteni wa ng'ombe? Nani? Sio neno la Mungu. Ndiyo maana akamuua. Maneno haya maanake nini? Ni unabii zamani zetu hizi, ni unabii uliotimia. Mungu anatabiri kwa habari ya watu wa Kristo watakavyokuwa wanafiki katika kumcha Mungu. Wataonekana wanafanya ibada za kila namna, lakini wanamsifu Mungu kwa unafiki, ndani hawana neno la Mungu. Wataonekana wanaongoza ibada, wataonekana wanamwimbia Mungu kwa sifa zote, lakini ndani ya mioyo Mungu akitazama hawana neno la Mungu. Kwa sababu gani? Neno wanalolihubiri sio la Mungu. Wanaonekana kufanya ibada, wanahubiri fedha na mali. Ni neno la nani hilo? Wanafanya ibada, wanamwimbia Mungu kwa sifa zote. Injili wanayohubiriana na wanazozisikiliza ni majumba na magari, fedha na mali. Hilo ni neno la nani? Kwa nje wanaonekana ni wacha Mungu kweli, lakini ndani Mungu ameghadhibika. Wameliacha neno la uzima. Sasa wanahubiriana vitu viharibikavyo vya dunia hii, fedha na mali, majumba na magari. Nani aliyeamuru fedha ndiyo injili ya Yesu Kristo? Nani aliyesema kwamba majumba na magari ndiyo injili iliyomkomboa mwanadamu? Ni unafiki. Leo wanatimiza huo unabii, wanamwabudu mdomoni tu, wanafundishana mafundisho ya wanadamu, majumba na magari, kuoa na kuolewa, kula na kunywa, ndiyo injili yao siku hizi. Unabii unatimia. Hawana Mungu. Kwa nje wanaonekana wanafanya ibada, lakini hawana Mungu, ni wanafiki. Wanaonekana wanampenda Mungu, lakini ni wanafiki. Hawana neno la Mungu, hawashiki amri za Mungu. Angalia, Yuda Iskariot anajulikana kama mwanafunzi wa Yesu Kristo, anajulikana kama ni mtumishi, mchungaji, nabii, mtume wa Yesu Kristo. Watu wote wanajua hili. Lakini siku zile anakuja Getsemane, wanafunzi wengine wakimtazama Yuda wanaona Yuda anakuja kwa sababu huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu anamwabudu Mungu, anamtii Mungu. Anakuja Getsemane akiwa na kundi la watu, anakuja anamkumbatia Bwana wetu Yesu Kristo, anamwambia Rabi, anamsalimu kwa kumbusu. Kila mtu anajua kwamba Yuda anampenda Mungu, Yuda anampenda Bwana wetu Yesu Kristo, Yuda anamheshimu Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ukweli ndani ya moyo, Yuda ni muasi, ni msaliti. Kwa hiyo anamsaliti Bwana wetu Yesu Kristo kwa kumbusu, akimkumbatia na kumbusu. Watu wakitazama wanasema anampenda Bwana wetu Yesu Kristo, lakini ukweli kwa nje anaonyesha kana kwamba anamheshimu Bwana wetu Yesu Kristo, ndani ya moyo ni muasi, mpinga Kristo, adui wa Kristo. Ameshika fedha, sasa anamuuza Yesu Kristo kwa wapinga Kristo. Fedha. Leo fedha hii hii ndio inahubiriwa makanisani, vile vile kama Yuda Iskariot. Bwana wetu Yesu Kristo anamtazama Yuda, unanisaliti kwa kumbusu mwana wa Adamu. Injili hii ndiyo iko sasa hivi ulimwenguni. Wanafanya kama Yuda Iskariot. Kwa nje ni kama wanampenda Bwana wetu Yesu Kristo, kwa nje ni kama wanamheshimu Bwana wetu Yesu Kristo, kwa nje ukiwatazama kana kwamba wana neno la Mungu, wanamtii Mungu, lakini ndani ya mioyo ni waasi, wasaliti, kwa sababu Yuda hana tena neno la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, mwili wa Yesu Kristo. Ana fedha, vipande 30 vya fedha kutoka kwa mpinga Kristo. Ndiyo injili anayeileta sasa kumwasi Kristo, Kuhubiri fedha na mali. Kilichompata ni nini? Uza alipokuwa anaonyesha anampenda Mungu na kulishika sanduku lisianguke, akauawa. Kilichompata ni mauti. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba mtu yoyote atakayemwabudu Mungu kwa njia hii ya unafiki, mdomoni tu, kwa nje tu, bado yuko chini ya mauti, atakufa. Kwa sababu ni mnafiki, anafanya kitu cha ajabu, hana neno la Mungu. Mungu amesema sanduku libebwe katika bega, wao wanabeba katika mkokoteni wa ng'ombe. Huyu ingawa kwa nje wanaonekana wanamcha Mungu, lakini wako chini ya mauti, wako chini ya ghadhabu ya Mungu. Akafa Uza. Yuda Iskariot anaonekana kama ni mtumishi wa Mungu, anaonekana kama ni Mkristo, lakini kwa nje anaonekana hivyo, kwa ndani ni muasi. Kwa sababu gani? Ana fedha, ana vipande 30 vya fedha. Akamkumbatia Yesu Kristo, akamshika Yesu Kristo kana kwamba anampenda na mbusu. Kilichompata Yuda, akafa. Lile sanduku la agano ni kivuli, sura yenyewe ni Yesu Kristo, ni sanduku la Bwana, neno la Bwana ambaye ndiyo Yesu Kristo mwenyewe. Kama kweli unampenda Yesu Kristo, basi Uza na Wayahudi wale walitakiwa kulibeba sanduku katika mabega. Lakini kama unampenda Yesu Kristo, hii inamaanisha utakula na kunywa mwili na damu ya Yesu Kristo. Utawalisha watu mwili na damu ya Yesu Kristo, utahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Lakini Yuda hakutaka kuhubiri mwili na damu ya Yesu Kristo, akashika vipande 30 vya fedha, akamkumbatia Yesu Kristo kana kwamba anampenda, anamheshimu, akafa. Uza alipoligusa sanduku, Mungu akampiga akafa. Yuda Iskariot alipokuwa ameingiza injili feki ya dunia, akamkumbatia Yesu Kristo kwa kumbusu, Mungu akampiga akafa, akajiua mwenyewe. Hii ndiyo ishara kuonyesha watu wote wenye mafundisho tofauti na injili ya Yesu Kristo, hawa wako chini ya mauti, watakufa, watakufa siku ya mwisho. Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Badilika, umwamini Yesu Kristo, usiwe mnafiki katika kumcha Mungu. Amen.